Ambapo upo ukiwa unaendelea na shughuli zako au unajiburudisha, sio vibaya pia ukasikia neno la Mungu, maana imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunakwenda kukuletea habari njema za neno la Mungu mahali popote ambapo upo. Kama utanisikiliza kwa dakika hizi kidogo, naamini Mungu atasema na wewe kitu cha muhimu sana. Nasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi na sura ile ya 7 mstari ule wa 15. Maandiko yanasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Hapa tunajifunza maneno ya msingi sana kwamba kuna wakati mwanadamu, watu wengi sana wanasumbuliwa na tabia ambazo wamekuwa wakihangaika nazo kuziacha, lakini kwa namna moja au nyingine wameshindwa, na wameshindwa kuziacha, na hawajui namna gani hizo tabia wanaweza wakaziacha. Kwa hiyo unajikuta mtu anafanya tabia fulani mbaya, lakini hana uwezo wa kuiacha ile tabia. Na wengine wataalamu wa saikolojia wanasema huyo mtu amekuwa addicted, unakuwa addicted na tabia fulani. Sasa kisaikolojia wanasema tabia mbaya ni rahisi sana kuzitenda na kuzianza, lakini tabia mbaya ni vigumu sana kuziacha. Tabia nzuri ni vigumu sana kuzifanya, lakini vile vile tabia nzuri kuziharibika ni rahisi sana. Sasa Paulo anatufundisha kitu cha msingi sana katika haya maandiko. Anasema kwamba lile nilipendalo kulitenda silitendi, na lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Alafu anasema si mimi ninayefanya hayo, ila ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa nataka unisikilize mtu wa Mungu. Yamkini umekuwa na tabia ambazo hazimpendezi Mungu, wewe mwenyewe huzipendi, lakini unajikuta unazifanya. Tatizo ni nini? Watu wengi sana wanapenda kuwapendeza wazazi wao, wanapenda kutenda matendo yanayoipendeza serikali, wanapenda kufanya matendo yanayopendeza familia zao, lakini wanashindwa kwa sababu hawajui kwamba hizo tabia huwezi ukazishinda kwa nguvu zako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumekuletea habari njema. Nataka nikuonyeshe tatizo liko sehemu gani. Wakati wa Adamu na Eva, mtu wa kwanza Mungu alipomuumba alimkusudia Adamu na Eva wawe na tabia njema, na maandiko yanasema Adamu alipoumbwa na mke wake waliishi maisha mazuri, maisha yaliyompendeza Mungu. Lakini Mungu aliwaambia wazi kwamba Adamu, nimekupa kila kitu, nimekuumba nikakuweka kwenye bustani, na mtu kumbuka, aliumbwa siku ya mwisho. Manake Mungu aliandaa mazingira kwa ajili ya mtu, akahakikisha mtu ana mahitaji yote anayohitaji wakati ule, alafu ndipo akamuumba. Lakini alimwambia Adamu kwamba nimekupa Adamu na mke wake, unaweza ukala matunda ya miti yote isipokuwa ule mti wa mema na mabaya usile, na siku utakapokula utakufa hakika. Alikuwa na maana gani? Sikiliza nikwambia mtu wa Mungu, kifo kiliumbwa kabla ya mwanadamu, lakini kifo kilikuwa ni dormant, kilikuwa hakiwezi kumdhuru mwanadamu. Na Mungu alimpa condition moja kwamba unaweza ukala matunda ya mti yote isipokuwa ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Maana yake anamwambia Adamu kwamba kuna kitu kinaitwa kifo, lakini hiki kifo hakina nguvu yoyote juu yako, hakina nguvu yoyote juu yako wewe pamoja na mke wako, lakini kitakuwa na nguvu siku tu pale ambapo utakula tunda. Ukila tunda hakika utakufa. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, watu wengi sana huwa hawaelewi maana ya kifo. Wanatafsiri tu kifo kwa maana moja kwamba mtu anapo roho yake na nafsi vinavyotoka ndani.
KIFO cha kiroho maana yake nini? Ni roho ya Mungu ataondoka, ule uhusiano wako wewe Adamu na mimi Mungu utaondoka. Na ndio maana unaona Adamu alipokula lile tunda na mke wake, ghafla wakajikuta wako uchi. Kwa sababu gani? Walikufa sawasawa na Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe maana ya kifo. Kifo kilikuwa activated kwa sababu wao wenyewe walitenda sawasawa na kinyume cha Mungu alivyosema. Kwa hiyo kifo kikasababisha watu waanze kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ni kifo ndio kinawasababisha watu waishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kama wewe unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu na umekataa wokovu, ni kwa sababu ndani yako kuna kifo. Wengine hawaelewi. Sikiliza, Yesu aliwahi kumwambia mtu mmoja, waacheni wafu wazike wafu wenzao. Maana yake nini? Wafu wanawazikaje wafu wenzao? Alikuwa anazungumzia juu ya wale watu ambao wana kifo cha kiroho ndani. Mwilini wanaonekana ni wazima, lakini roho zao hazina mahusiano na Mungu. Yesu akamwambia yule mtu, hakika acha wafu wazike wafu wao. Inawezekana ndugu yangu unanisikiliza mahali hapa, lakini kama roho yako haina uhusiano na Mungu, maana yake Biblia inakuita wewe umekufa ingawa uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia vifo kwenye Biblia, kifo kipo cha aina tatu. Kuna mauti inayoitwa mauti ya pili, ambao watu watatupwa kwenye ziwa la moto. Sasa kutupwa kwenye ziwa la moto ni uamuzi wa kwako, na ndio maana jioni ya leo tunakuletea habari njema kwamba kile kifo cha kiroho ndio kinasababisha watu watende matendo yasiyofaa. Hakuna mwanadamu yeyote kikawaida anayependa kutenda maovu, lakini watu wengi sana, kuna nguvu nyuma inayosababisha watende matendo yasiyofaa. Ndio maana unakuta mtu tangu akiwa mtoto, wazazi wake wanamwambia, wewe fulani, usifanye haya matendo, acha hizi tabia. Walimu kule shuleni wanasema fulani, usitende haya matendo, lakini mwanadamu anajikuta anafanya hayo matendo. Kinachomsababisha afanye hayo matendo ni kifo cha kiroho ambacho kiko ndani ya mtu, na wengine wanaita dhambi ya asili. Kwa hiyo kila mwanadamu anayezaliwa anakuwa na hiyo asili ndani yake ya kutenda dhambi, na ndio maana kwenye dini zingine wakaamua kufanya kuwe na ubatizo, wakitamani kuondoa ile dhambi ya asili ndani. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, dhambi ya asili haiwezi kuondoka kwa ubatizo. Ndio maana yamkini wewe umebatizwa, lakini unafahamu kabisa hauna mahusiano na Mungu, wewe unatenda maisha ya dhambi. Sasa jioni leo nakuletea, nataka nikuonyeshe kwamba dawa ya kifo cha asili ni kitu gani. Sasa unisikilize, Adam na mke wake walipoasi, Adam na mke wake walipotenda dhambi, Mungu alimwambia Shetani akasema, Shetani, ninaweka uadui kati yako wewe na uzao wa mwanamke. Alafu akasema kwamba uzao ule wa mwanamke wewe utauponda kichwa na wenyewe utakuponda kisigino. Leo nataka nikufafanulie maana ya neno hilo la kinabii. Ule ulikuwa ni unabii juu ya kuja kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unasema najuaje? Sikiliza, mwanamke huwa hana uzao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huwa hana uzao, isipokuwa mwanaume ndio mwenye uzao. Lakini Mungu anamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako wewe na uzao wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Wengine hawaelewi. Sikiliza, wanadamu wote tunatokana na uzao wa mwanaume, na ndio maana kila mmoja anaitwa jina, alafu mbili ni wa mwanaume. Kwa mfano mimi ninaitwa Dennis, lakini baba yangu anaitwa Mfinanga, mama yangu anaitwa Eliza. Siitwi Dennis Eliza. Kwa nini siitwi Dennis Eliza? Kwa sababu mimi ni uzao wa mwanaume. Kwa hiyo wanadamu wa kawaida wote ni uzao wa mwanaume, lakini Yesu ni uzao wa mwanamke. Unasema najuaje? Sikiliza, Yesu Kristo ndiye pekee ambaye alizaliwa kutokana na mwanamke bila kuwa na mbegu ya kiume. Maanake Mungu alikuwa anatoa prophecy, anasema kwamba kuna wakati utakuja shetani, huyu mwanadamu uliyemrubuni, huyu mwanadamu ambaye umemdanganya, hatimaye akatenda dhambi, kuna wakati nitakudestroy kupitia kizazi cha mwanamke. Oh, glory to God, glory to God. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu, nisikilize kwa makini. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini? Yesu alizaliwa na bikira. Hakuna mbegu ya kiume iliyohusika katika kufanya Yesu Kristo azaliwe. Manake yeye ndiye uzao wa mwanamke. Manake damu ya Yesu Kristo haijachanganyikana kabisa na damu ya mwanaume. Ndio maana Mungu alitoa nabii kwenye kile kitabu cha Mwanzo kwamba uzao wa mwanamke utakuja kukudestroy.
Sababisha wakatenda dhambi. Kuna wakati itafika nitakuletea ambaye ataponda kichwa chako, na kile kichwa chako mamlaka yako itaisha. Sasa unisikilize, mamlaka ya nyoka huwa yapo kwenye kichwa. Ukitaka kumuua nyoka, piga kichwa na sio mkia. Ukijaribu kwenda kwenye mkia, yule nyoka atakuuma na atakumaliza. Na ndio maana Mungu alisema kwa ishara ya picha kwamba hakika nitakuwa huyu mwanamke ambaye amesababisha akaingiza dhambi, nitaleta uzao wake, na ule uzao utakuponda kichwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikueleze, kwa sababu wanadamu walikuwa wameshindwa kuacha dhambi miaka yote, pamoja na kuwepo kwa dini mbalimbali, lakini wanadamu hawakuweza kuacha dhambi, hawakuweza kuacha dhambi kwa sababu ndani yao wana hiyo asili. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuja, maandiko yanamwita yeye ndiye Adamu wa pili. Ukisoma kitabu cha Wakorintho, Paulo anamwita Yesu kwamba yeye ni Adamu wa pili. Maana yake kile kitu ambacho Adamu wa kwanza na mke wake walikorofisha, sasa Yesu Kristo alikuja kukirekebisha. Na ndio maana kama wewe unaishi maisha ya dhambi, pamoja na kwamba unasali, pamoja na kwamba una dini yako nzuri, lakini unashindwa kuishi maisha matakatifu, ni kwa sababu Mungu alipokuja kama Adamu wa pili, alikuja akiwa na mamlaka yote ya kusamehe dhambi. Na ndio maana akiwepo wakati ule duniani, maandiko yanasema alikuwa anawaambia wagonjwa wengine, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo wakawa wanashangaa kwamba huyu ni nani atasamehe dhambi? Wanapata shida wakuu wa dini. Nakumbuka wakati Yesu anakuja kulikuwa na Torati. Torati ilikuwa na amri 10 na ilikuwa na sheria 613 pamoja na hukumu zake. Lakini wakashangaa, Yesu Kristo mwana wa Mungu anatoa sentensi ngumu, anasema umesamehewa dhambi. Wakawa wanapata shida, maana ile ilikuwa ni kufuru kwa mujibu wa Torati. Hawakujua kwamba yeye ndiye mkuu wa uzima, kwamba amekuja kuhakikisha kwamba kile ambacho kilipotea kwenye bustani ya Edeni, yeye amekuja kukirejesha ili kila mwaminie Yesu apate uzima wa milele. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uzima wa milele, ndugu yangu, ni kitu ambacho wewe mwenyewe unachagua. Yesu Kristo alishamaliza kazi pale msalabani, alikufa akamaliza kazi, lakini ni maamuzi yako wewe kupokea uzima au kukataa. Ukiukataa uzima, hakuna mtu anakulazimisha, na kwa sababu Adamu na mke wake walipewa maamuzi kati ya zawadi ambayo waliopewa wanadamu, zawadi nzuri na mbaya, ni kitu kinaitwa uamuzi. Mwanadamu alipewa uamuzi, achague anachokitaka. Kwenye maisha haya unachagua unachokitaka. Kwa mfano sasa hivi unaona ninahubiri hapa, nimechagua. Hakuna mtu aliyenituma, nimeamua mwenyewe. Kwa nini? Nimechagua. Sikiliza ndugu yangu, unaweza ukachagua maisha yoyote unayoyataka wewe. Wakati nimeamua kuwa mhubiri, mimi nilikuwa ni mwalimu, na sio tu mwalimu wa ovyo ovyo, nilikuwa mwalimu mzuri sana. Ukituma walimu watano kanda ya hii, kanda hii, wa geography huwezi kuniacha mimi. Kwa sababu gani? Katika kanda hii yote, wakati nafundisha Mwongolo Progressive Sekondari pale, sijawahi kuwa zaidi ya namba 5 kwenye somo langu. Kwa nini? Nilikuwa nachapa kazi, ni mwalimu mzuri, najiamini. Kikanda kati ya shule 400 na kitu, nilikuwa nakuwa ndani ya watano bora kikanda. Sasa maana yake unapoona ninahubiri, nimeamua. Hakuna mtu aliyenishikia fimbo. Nilipoamua kuacha kazi ya kupiga injili, nilipatwa na shule mbili hapa mjini kubwa, wananiambia nikafundishe, nikakataa. Nimekataa kwa sababu gani? Hakuna aliyenishikia fimbo, ni maamuzi yangu mwenyewe. Sikiliza ndugu yangu kijana, maisha unayoishi ni maamuzi yako. Wewe ndio unayeamua destiny yako, hakuna mtu anayekushikilia. Na ndio maana swala la wokovu ni wewe unaamua, hakuna mtu ataamua kwa niaba yako. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alishakufa akamaliza. Aliposema imekwisha, maana yake wokovu tayari upo. Ukiukataa umeamua, na ukiamua kwenda jehanamu umeamua wewe mwenyewe. Lakini Yesu Kristo alishakufa akatoa wokovu. Sikiliza, uponyaji Yesu alishamaliza pale msalabani. Ukiamua kuupokea ni uamuzi wa kwako, ukiamua kuukataa umeamua pia, maana hiyo ni zawadi. Sikiliza, Mungu alipomuumba Adamu na Eva aliwaachia uamuzi, akawaambia, sikiliza mtu wangu Adamu, nimekuumba wewe na nimekupa maamuzi. Uko mti mmoja katikati ya bustani una matunda, usile, maana siku utakapokula utakufa hakika. Maana yake alimwachia maamuzi achague, anachagua kufa au anachagua uzima. Na neno la Mungu linasema kwamba Nimeweka mauti mbele yako, nimeweka na uzima. Wewe chagua uzima. Sikiliza, wewe ndiye unayechagua. Wewe ndiye unachagua uzima au unachagua mauti. Hiyo ni jukumu la kwako. Mungu huwa hamchagulii mtu. Mungu alishachagua kwamba anataka kila mtu aende mbinguni, anataka kila mtu apate uzima wa milele, anataka kila mtu apate habari njema na aache dhambi. Lakini wanadamu wanachagua kwa hiari yao wenyewe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu wa Mungu naye nisikilize jioni leo. Angalia wewe maamuzi yako katika maisha haya. Unaishi maisha ya namna gani? Je, unaishi maisha yanayompendeza Mungu au unapoteza muda duniani? Na nakwambia kitu cha uhakika, hapa duniani tunapita. Hakuna atakayedumu hapa. Tunapita kwa sekunde kadhaa tu, tunapita kwa muda fulani, tunaondoka. Ndio maana hata ujifanye mjanja leo unakataa wokovu, unatutukana wahubiri, ukasema nawe unajua wewe, lakini uhakika ni kwamba kuna siku utaondoka. Sasa nataka nikuulize swali, siku ukiondoka utakwenda wapi? Dhamira yako inajua wazi kama unakwenda jehanamu, dhamira yako inafahamu hata sasa. Ukijihoji hapo ulipo, unaponisikia sauti hii kwamba ukifa unakwenda wapi, dhamira yako inajua wazi. Dhamira yako inajua kama unakwenda mbinguni, dhamira yako inajua kama utakwenda jehanamu milele, dhamira yako inajua. Na ndio maana unatakiwa ndugu yangu umrudie Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana yeye ndiye Adamu wa pili. Yeye alikuja kusawazisha kitu kile ambacho Adamu alikiharibu pamoja na mke wake. Kwa hiyo unapompokea Yesu, maandiko yanasema yeye ndiye mkuu wa uzima. Yesu alisema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Oh, glory to God, glory to God. Oh, ukimwamini Yesu, Yesu ana uwezo wa kukuokoa. Yesu anaweza kukuokoa. Usifanye moyo wako mgumu, kijana unayenisikiliza, badilisha maisha yako. Sikiliza, inawezekana upo kijana hapo umepoteza amani kabisa ya maisha. Inawezekana bangi zimekuchanganya, inawezekana madawa ya kulevya yamekuchanganya, umekosa tumaini. Unisikilize mtu wa Mungu, Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa huruma, anaweza kabisa kukubadilisha maisha yako yakabadilika kabisa, na kila mtu akikuangalia anasema hakika huyu anaye Mungu wa kweli. Nilipoamua kuokoka mwaka 99, niliokoka nikiwa sekondari, mpaka leo sijaacha wokovu. Na wakati ninaokoka sio kwamba tulikuwa tumechoka nyumbani, no. Baba yangu alikuwa na cheo fulani serikalini, lakini nikaamua kuokoka nikiwa form 1, na mpaka leo unaona ni bado nimesimama na msimamo wangu. Kwa nini? Kwa sababu wokovu upo. Ukiukataa umeamua. Lakini nakwambia ndugu yangu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaweza akakuokoa, anaweza akabadilisha maisha yako. Kijana nayekwambia, inawezekana umechoka, maisha yamekulemea, umekata tamaa. Nataka nikuambie, rudi kwa Mungu, rudi kwa Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu anayo destiny ya kwako. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna mtu mmoja anaitwa Mtume Paulo. Maandiko anasema huyu jamaa alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua watu, lakini alipokutana na Yesu Kristo Mnazareti, maandiko anasema alibadilishwa akawa mtume. Na maandiko anasema Paulo alifanya kazi kubwa sana kuliko hata wanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Unapompata Yesu Kristo, yeye anarejesha destiny yako, yeye anarejesha kitu ambacho shetani amekiiba. Sikiliza, dhambi ndio inayofanya watu waharibikiwe na maisha, lakini unapomrudia Yesu, unapomrudia Mungu, hakika maisha yako yanarekebika. Ndio maana jioni leo unaponisikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, Yesu anaweza kukubadilisha kabisa, akabadilisha maisha yako. Siku moja nilikuwa nahubiri pale Misungwi, injili kama hizi za mtaani, na nilipokuwa nahubiri, kijana mmoja akaja kuokoka, tukamwombea, alikuwa na mapepo mengi sana. Baadaye ikapita muda, nilikuwa nimesafiri nimeenda Mwanza mjini. Baadaye niliporudi nikaonana naye, akaniambia unanikumbuka? Nikasema sikukumbuke. Akaniambia ngoja nikupe story. Anasema mimi nilikuwa kijana tajiri, lakini utajiri wangu namna nilivyopata, nilikwenda kwa mganga wa kienyeji, na nilipoenda kwa yule mganga wa kienyeji akanipa masharti, akaniambia kuna mgeni atakuja nyumbani kwako, ishi naye, huyo ndio mwenye utajiri wako. Anasema zilipopita siku chache akaja mama fulani mwenye chongo. Anasema alikuwa ni mama avutii mbaya kwa namna ya muonekano wa kawaida. Anasema alipoanza kuishi naye akatajirika mpaka akapata maduka mawili. Alipopata maduka mawili akawa na pesa nyingi. Anasema akaamua amfukuze yule mwanamke, alafu atafute mwanamke wa saizi yake.
Maana amekuwa na pesa tayari. Anasema alipomfukuza tu yule mwanamke, ghafla kitu kilichotokea, anasema pesa zikaanza kuisha. Pesa zilipoanza kuisha, anasema zilikwisha kabisa, mpaka akaanza kuuza maji. Wakati ule pale Misungwi kulikuwa na shida ya maji, kwa hiyo akaanza kuuza kwa kutumia toroli, anafuata maji anauza. Alafu anasema baada ya kuanza kuuza, anasema akapata shida moja, akawa anasumbuliwa na njaa. Anasema akiwa akiingia kwenye hoteli anakula sahani kuanzia 8 mpaka 10 kwa mlo mmoja. Anasema baada ya hapo hiyo hali ikawa inamsumbua, kwa hiyo akawa anafanya kazi kwa bidii sana ili ale chakula. Na kilichotokea, anasema siku ile tunakwenda kuhubiri pale mtaani, ndio ilikuwa pona yake. Alipomwamini Yesu, yale mangumu ya giza akamwachia, wale pepo wakamwachia wakatoka. Anasema kuanzia hapo akaanza kula sahani moja. Sikiliza, shetani anaweza akaonekana anakubariki, lakini ni kwa muda fulani, lakini lazima ulipie. Sikiliza, maandiko yanasema mwizi haji ila kuiba na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na ndio maana mtu wa Mungu ninakuambia, mpokee Yesu kijana. Yesu anaweza akakubadilisha wewe ambaye ni mlevi ambaye unalala kwenye mitaro, akakubadilisha na akakufanya mhubiri wa kimataifa. Inawezekana. Pale Mwanza kwenye kanisa la FPCT, ukienda pale FPCT Mwanza pale utakuta mchungaji mmoja anaitwa Simon. Siku anaokoka anasimulia kwamba alikuwa amelewa chakari, yeye alikuwa ni mlevi wa kulala kwenye mitaro, lakini akaamua kuokoka. Leo anapanda ndege kama bajaji kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sikiliza mtu wa Mungu, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Unapomwamini Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu ana uwezo wa kukubadilisha. Achana na mabishano ya kidini yasiyo na faida. Angalia, tangu umeanza kubishania dini, una hali gani ya kiroho? Unabishania dini, lakini ukweli ni kwamba tabia zako unazijua kwamba siku ukifa unakwenda jehanamu. Sasa kwa nini unang'ang'ania dini na ukataa wokovu wa bure? Wokovu upo, nasema tena, wokovu upo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye Adamu wa mwisho, na yeye ana uwezo wa kubadilisha tabia za watu. Ni yeye anaweza akabadilisha tabia za watu. Unisikilize, kuna mtu mmoja kwenye maandiko anaitwa Zakayo. Maandiko yanasema huyu jamaa alikuwa ni mfupi sana, na kuna wakati Yesu alikuwa anapita, jamaa akaamua kwa sababu ya ufupi wake acha apande kwenye mti ili amuone Yesu atakapokuwa anapita. Na Yesu kwa kutumia karama ya maarifa alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka juu ya mti, leo nitashinda nyumbani kwako. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, Yesu Kristo alipofika kwa Zakayo, maandiko yanatuambia alihubiri kitu gani? Lakini unaona mwisho wa siku Zakayo baada ya kuona upendo wa Yesu, yeye mwenyewe anasema hakika kama kuna mtu nilimdhulumu, kama kuna mtu nilimnyang'anya mali yake, ninakwenda kumrudishia mara nne. Unisikilize mtu wa Mungu, huyu jamaa alikuwa ni fisadi, lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yake, unaona kabisa huyu jamaa akawa transformed. Maana Yesu hawezi akaingia sehemu yoyote na maisha yakaendelea kuwa yale yale. Unapomkaribisha Yesu, lazima maisha yako yabadilike. Kwa nini? Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Alileta uzima ili wewe ambaye umepoteza uweze kupata uzima, na uzima huu ni bure. Lakini swala la kuamini ni uamuzi wako. Nimekuambia Adam na mke wake walichagua wao wenyewe kwa uamuzi wao. Mungu aliwaambia kifo kipo, nimekiweka kifo hapo, yes, utakufa hakika. Na neno la Mungu ni kweli, maana Mungu huwa hasemi uongo. Walipoamua Adamu na mke wake kula lile tunda, maandiko yanasema ghafla wakajikuta wako uchi. Maana yake nini? Uwepo wa Mungu uliondoka. Labda nikufafanulie kidogo uweze kuelewa. Ukisoma maandiko, ile bustani ya Eden, watu wengi huwa hawaelewi maana ya Edeni. Edeni haikuwa tu eneo kama unavyosema Morogoro au Nyasubi. Edeni maana yake presence of God, maana yake ni uwepo wa Mungu. Ndio maana ya Edeni. Na ndio maana unaona walikuwa kwenye uwepo wa Mungu, yaani Mungu aliwaumba alafu akaweka kwenye bustani yenye uwepo wake, na ndio maana hiyo bustani ilikuwa pale Iraki, lakini mpaka leo hawawezi wakatrace ile eneo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Edeni sio jina la eneo. Edeni ni jina la condition, ni jina la hali ya halisi iliyokuwepo. Maanake Edeni maanake ni uwepo wa Mungu. Maanake Mungu alimuumba mtu akamweka kwenye uwepo wa kwake ili afanye fellowship na yeye. Sasa mwanadamu alipotenda dhambi tu, sawa sawa na neno la Bwana, Mungu anasema siku utakapokula tunda utakufa hakika.
Upo mahali hapa, maandiko yanakuita umekufa ingawa uko hai. Kwa nini? Kama mauti ya pili iko ndani yako, kama mauti ya pili iko ndani yako, maana yake wewe bado hujazaliwa mara ya pili, lakini Yesu amekuletea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye maandiko ukisoma hii Biblia, Paulo anasema kwa maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unakuwaje kiumbe kipya? Ni kwa kumpokea Yesu Kristo ili aondoe ile mauti iliyoletwa na Adamu, kile kitendo cha kufa. Sikiliza, watu wote wanapozaliwa, na unaona watu wanaishi maisha ya dhambi kwa sababu ndani yao kuna mauti. Mauti ile au wengine wanaita dhambi ya asili, iko ndani. Na ndio maana hata kama hutaki kutenda maovu utatenda. Kama hutaki kutenda maovu utatenda. Sikiliza, sheria huwa haimsaidii mtu kuacha maovu, na kadiri unavyowawekea watu sheria ndivyo wanavyozidi kutenda dhambi. Kwa nini? Dhambi iko ndani yao, na dhambi haiondolewi kwa sheria. Na ndio maana unaona, ngoja nikupe mfano mmoja. Ukiwa unapita sehemu ukakuta pameandikwa usikojoe hapa, ukishaona tu lile neno usikojoe hapa, hata kama ulikuwa hujabanwa mkojo, ghafla unasikia kubanwa mkojo na unaangalia huku na huku, kisha unakojoa. Kwa nini? Ile sheria huwa inauisha dhambi. Kazi ya sheria ni kuisha dhambi ndani ya watu, na ndio maana ukiwaambia watu wasiibe wataiba. Kadiri wanawaambia watu msifanye hiki, wanafanya. Ndio maana Paulo hapa alikuwa anasema na yale maandiko niliyoanza kuyafundisha kwamba yale mambo ninayopenda kuyatenda siyatendi, lakini mambo nisiyopenda kuyatenda ndiyo ninayotenda. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana upendi kunywa pombe na ulishaapa kwamba ninaacha. Unaposema namna hiyo, baada ya siku mbili tatu unarudia. Inawezekana upendi kuwa mzinzi, unafanya mambo ya uzinzi na unaharibu ndoa yako, lakini unashindwa. Unajitahidi kuacha ule mchepuko wako, lakini huwezi. Yaani ndani ya muda kidogo unashangaa umerudi. Unatoka kule unalalamika, pesa yote imekwenda, umechuna vya kutosha, unasema sitarudia tena. Ukienda ndani ya wiki moja huna namna, unarudi tena. Unakuwa ni mtu wa maisha ya namna hiyo. Kwa nini? Dhambi iko ndani yako, na hiyo ndio inayokudrive kukufanya wewe uishi maisha yasiyofaa. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anaweza kabisa kukubadilisha. Yesu Kristo mwana wa Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kijana, destiny yako iliyopotea. Sikiliza, maandiko yanasema mwizi haji aibe na kuchinja na kuharibu. Huyo mwizi ni nani? Ni Ibilisi. Ibilisi ndio anaiba destiny ya watu, anaiba maisha yako, amekuibia, amekuacha kama kasha, ili uwe kichekesho cha dunia, watu wakucheke, wakuone ni kijana asiye na faida kwenye maisha, kwenye familia unaonekana ni kijana ambaye hana future. Sikiliza ndugu yangu, nimekuletea habari njema. Yesu Kristo mwana wa Mungu anaweza akarudisha future ya kwako, anaweza akarudisha destiny ya kwako. Hata wale watu wote waliokudharau wakasema hakika huyu kijana anaye Mungu wa kweli. Oh, glory to God, glory to God. Yesu anaweza kubadilisha ndugu yangu. Yesu ndio fundi wa kubadilisha tabia za watu. Sasa unisikilize, nikupe mfano wa mwisho kabla sijamaliza. Wakati fulani Yesu walimletea mwanamke mmoja, maandiko yanasema yule mwanamke alikuwa amekamatwa kwenye uzinifu, na kwa mujibu wa sheria wa Torati, Torati ilikuwa inasema kwamba ukimkamata mtu anazini, sheria ilikuwa inasema adhabu yake ni kumpiga kwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo wale jamaa wakajua kabisa, kwa hakika huyu Yesu leo tutampata, huyu Yesu anahubiri, ngoja tuone, tumpelekee mwanamke aliyezini, alafu tuone atasovu namna gani. Kwa hiyo wakampeleka mwanamke aliyezini, wakamwambia Yesu, tumemkamata mwanamke huyu akizini. Sasa Musa alituamuru kuwapiga watu kama hawa kwa mawe mpaka kufa, wewe unasemaje? Yesu akajua hili ni swala la triki, akamwambia okay. Kwanza akaanza kuchora chini, anaandika, anachora chini, wakaendelea kumsumbua. Baadaye Yesu akajua kwa mujibu wa Torati, maandiko yanasema hivi, mtu yeyote ambaye hajashika sheria zote ni sawasawa na amevunja sheria zote. Maana yake kwa mujibu wa Torati, kama hujashika amri 10 na hujashika zile sheria 613, ukivunja hata moja, maandiko yanasema ni sawa na umevunja zote. Kwa hiyo Yesu akajua hawa dawa yao ni ndogo, ngoja niwaletee sheria kama walivyoniletea sheria. Kwa hiyo akawaambia okay, Alinyanyua kichwa akamkuta mwanamke yule mzinzi peke yake. Akamuuliza mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akasema, Bwana, wameondoka wote. Akasema, hata mimi sikuhukumu, hata mimi sikuhukumu. Enenda zako wala usitende dhambi tena. Maana yake nini? Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini anataka ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Oh, glory to God, glory to God. Ukimwamini Yesu anakupa power, anakuempower kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na ndio maana huyu mwanamke unaona alikuja kwa Yesu ili auawe, lakini Yesu badala ya kuamuru auawe, Yesu akasema, mama, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa nini? Yesu Kristo alikuja ili watu waokolewe. Yesu hakuja ili watu waoawe. Yesu hakuja ili watu wapate shida. Yesu alikuja ili watu waokolewe, watu waache dhambi, watu waishi maisha matakatifu. Na ndio maana unaona kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa mtu alipokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anakuletea power, anakupa uwezo wa kushinda dhambi, anakuwezesha kuishi maisha matakatifu hapa duniani, maisha ambayo watu kwa nguvu zao hayawezi, lakini Yesu anapoingia, yeye ndiye anaondoa kiu yote ya dhambi. Unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya, unaanza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hata kila mmoja akikuangalia anasema, hakika huyu binti anaye Mungu wa kweli. Oh, glory to God, glory to God. Sikiliza mtu wa Mungu mahali ulipo, ikiwa unasikia sauti hii, nataka nikupe mwaliko. Ikiwa unamtaka Yesu akuokoe, unaweza ukaja mahali hapa. Kijana unanisikia, ikiwa unamtaka Yesu Kristo mwana wa Mungu akuokoe, yeye anaweza. Kazi yako wewe ni kuamini. Maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unisikilize mtu wa Mungu, nimekuambia mwanzoni, mambo ya uamuzi wa namna ambavyo unaishi ni juu ya kwako. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa mke wa Lutu. Mke wa Lutu aliwahi kupata muujiza mkubwa sana. Watu wengi hawajui kwa nini mke wa Lutu aligeuka nguzo ya chumvi. Jioni ya leo nataka nikuambie kwa nini mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Malaika walipoenda pale Sodoma na Gomora kwa ajili ya kuteketeza ule mji, maandiko yanasema walifika kwa Lutu, na watu wa Sodoma na Gomora wakataka walete fujo pale kwa Lutu. Maandiko yanasema wakamwambia Lutu, aisee Lutu, tumeona watu wawili wameingia nyumbani kwako, watu hao watu tuweze kuwajua. Na lile neno kuwajua, ukisoma Biblia za Kiingereza, ile kuwajua maana yake walitaka kuzini nao. Lutu akamwambia, ndugu zangu, msifanye namna hii, vibaya namna hii. Ninao mabinti wawili mabikira, acha niwatoe wao, alafu muwafanyie hayo mnayoyataka. Maandiko yanasema wale jamaa wakamwambia, aisee, tutakuadhibu kwa namna ambavyo haijawahi kutokea. Wewe hutufahamu, umekuja kuishi maisha ambayo mapya mahali hapa. Anasema maandiko yanasema wale malaika wakapiga upofu ile nyumba. Kwa hiyo watu wakazunguka wakitafuta mlango wasiupate. Wamezunguka wakitafuta mlango wasiupate. Kwa nini? Malaika walileta muujiza na mke wa Lutu aliona huo muujiza. Lakini pamoja na kuona huo muujiza, Mungu amelinda usiku kucha ile nyumba, wale watu wabaya hawajaweza kuigusa. Bado moyo wa mke wa Lutu ulikuwa ni mgumu. Mungu na malaika wanamwambia Lutu, ondoka wewe na binti zako mkimbilie mlimani, maana Mungu anakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Lakini mke wa Lutu, maandiko yanasema moyo wake ulikuwa ni mgumu. Alikuwa bado anataka kuendelea na anasa za dunia, alikuwa anataka bado kuendelea na maisha ya Sodoma na Gomora. Maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni